Ana mengi sana anoyafanya sana sana.
Dawa alhamdulillah tunapata, hakuna kusumbuka. Hata kama una magonjwa makubwa pale vifaa vipo.
Kwa hivyo katika kututendea haki Mheshimiwa Rais, kama kuna haki nyingi alizozitenda Zanzibar, shia Majenzi ni 99%.
Rais Mwinyi ninampongeza tena sana sana.
Kumbe raia yoyote anaweza kuzungumza naye kutokana na changamoto yoyote inayomkabili. Tusiwe moga, kwa sababu kantuletea huu mfumo ili kutuzindua sisi.
Mwenye macho haambiwi tazama, kwa sababu kwa muda huu husa wilaya ya Micheweni nisema tu hatuna cha kumlipa Mheshimiwa Rais.
Dkt. Mwinyi kwa ndani ya wilaya hii ya Micheweni amefanya mambo mengi sana, yote ya maendeleo.
Tunatoa shukrani za dhati kwa Mheshimiwa Rais kwa sababu amekuwa akituangalia kwa macho yake yote mawili kwenye wilaya yetu hii ya Micheweni.
Miradi mbalimbali inafunguliwa na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi. Hii ni kuelekea miaka 4 ambao tangu kuingia madarakani. Basi nikukaribishe mtazamaji katika kipindi kizuri, kipindi bora cha Sema na Rais Mwinyi, kipindi ambacho kimeandaliwa kutoka idara ya mawasiliano Ikulu kupitia kitengo cha Sema na Rais Mwinyi. Naitwa Ishra, karibu uwe nami mwanzo wa kipindi hadi mwisho wa kipindi. Karibu. Kitengo cha Sema na Rais bado kinaendelea na utoaji wa elimu na kusikiliza changamoto kwa wananchi, ambapo kwa wiki hii kitengo kimeweka kambi ndani ya wilaya ya Micheweni kwa lengo la kusikiliza changamoto na kutoa elimu kwa wananchi wa wilaya hiyo. Na hapa tuwasikilize wananchi wakiongea mara baada ya kupatiwa fursa hiyo.
Tunamshukuru watu kwa kutuwekea huu mfumo wa Sema na Rais Mwinyi. Tunampa hongera kwa sababu wengi tu wanyonge na wengi tuko chini zaidi. Siwezi nikamwendea mkubwa au mfano naweza nkenda nikamwambia mtu yoyote au nikamwambia kiongozi fulani amefikwa mitihani, kwa hiyo namuogopa. Kwa hiyo mfumo anaotuleta naweza nikaingiza tu nikamwambia, nikapiga simu nikasema na rais. Kwa hiyo inshallah tunamshukuru, atuletee zaidi na zaidi. Ana mengi sana anoyafanya sana sana. Ana hospitali hiyo hapo, ana kanitujengea skuli. Kwa hiyo mengi zaidi, na twamshukuru kwa anavyo tuletea.
Tulichokutana nacho hatujaamini kusema kweli, katika mioyo yetu. Tumekutana na kitu ambacho kwa hatujawahi kukiona hata siku moja. Tulikuwa tunasikia tu huko mitaani kuna sema na rais, sema na rais, sema na rais. Lakini leo nashukuru kwa kutufikia, kwa sababu kuna kipindi tulienda hadi kwa mkuu wa wilaya kumuomba atuitie na watu ambao kuwa kuna sema na rais, atuoneshe njia tupite wapi. Lakini tunashukuru mkuu wa wilaya akatuambia, mimi sinayo, ila nayo nafasi ya kuwafanyia mipango ili muonane na watu sema na rais, ili kila mtu aliye na tatizo lake awasilishe hapo. Shafahamu. Namshukuru sana Bi Mgeni kwa kutufanyia hii njia mpaka ikafika hapa, na leo tunashukuru watu wa Sema na Rais kwa kutupa mafunzo tukaelewa, kwa sababu ilikuwa hatujajua tunaanzaje, tunafika wapi, na je tukipeleka malalamiko yetu nani atapokea, yatafanyiwa kazi vipi? Ushafahamu eh? Tulikuwa tuna hofu, tunaoga, lakini sasa hivi tunashukuru alhamdulillah, tuko vizuri. Na maana kumbe ni kitu just simple tu, yaani unaongea kile ambacho kuwa kinakukwaza, ukishashindikana unakipeleka pale, yeye mheshimiwa anakifanyia nini? Anakifanyia marekebisho kwa hali moja ama nyingine. Kuna watu wake ambao akawatuma wanalishughulikia hilo swala na unapata kitu ambacho kuwa ni stahiki yako. Kwa hiyo tunashukuru mafunzo haya leo kwa kutufikia na tumeyafahamu, na kwa vile ambavyo kwa nimefahamu taaluma hii nitaifikisha hadi vijijini, kwa sababu kuna wengine hawajafikia hapa na wengine wanataka kujua lakini hawajui. Kwa hiyo nitaifikisha kwa mmoja mmoja au kwenye vikundi, watu kama wamekaa, watu kama wameenda kisimani, kama miferejini. Hiyo taaluma itaifikia ili wenzetu wapate kujua nini tunapaswa kwa sasa hivi tunatakiwa tufanye, na sio kukaa majumbani tukalalamika. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kile kitu ambacho kwa ametufanyia katika shehia ya Majenzi. Ametuwekea hospitali ambapo hospitali ile Tulikuwa tunadhania tu kama iko siku tutapata na sisi hospitali kubwa, tunaitumia ile pale, na kuna mambo ya kisasa, dawa alhamdulillah tunapata, hakuna kusumbuka. Hata kama una magonjwa makubwa pale vifaa vipo. Yaani wananchi wajitokeze tu kwa wingi, wasipate tena ile kuhangaika sijui niende Unguja niende wapi. Yaani hata kitu kikishindikana pale, sasa ndo unaambiwa nenda wapi? Unguja. Na kule Unguja unakokwenda, nataka niseme sasa, yaani wanapewa connection, kama kuna mgonjwa fulani anakuja na tatizo fulani, daktari wa kule anakaa standby kwa kumpokea yule mgonjwa. Sasa ile peke yake yaani ni faraja, na nina imani kuna mengine tunayataka na atatufanyia. Kuna bandari ilikuwa haipo ile, tushalia sana, lakini sasa hivi kwa wapi? Tushaiona sasa hivi kashaianza, na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu itamaliza. Kuna maziwa ng'ombe, kuna skuli ile pale kaiweka juzi tu, karibu na watu wamefungua. Tulijua kama atakuja hayo? Ilikuwa hatujui. Kuna sema na rais bwana, tunajitanua yani wananchi tunaringa. Hii ni fursa pekee, we rais unasema naye. Zamani ilikuwa haiko hii, lakini sasa yani tuna furaha. Kile kitu ambacho kwa kinatukwaza lazima tuongee naye ajue. Bila kusema na sisi wananchi, ye hawezi kujua. Kuna changamoto nyingine zinakaliwa, lakini sasa tukipata ile fursa ya kuongea na rais, na maana yeye atajua wananchi wangu na tatizo hili hili. Na yani nampongeza sana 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 sana, na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu hii miaka 5 tunaimalizia, lakini 5 tena Mheshimiwa Rais lazima atasimama kwa uwezo wa Mungu.
Wananchi wangu naamini kwamba utawasaidia pindipo yale walioelekezwa watafuata, kwa sababu ni mfumo mzuri ambao utaweza kutatua changamoto au kero ambazo zipo katika maeneo yao. Miongoni mwa maendeleo tuliyopata wilaya yetu ya Micheweni, hususan katika Shehia Majenzi, Mheshimiwa Rais katika Shehia Majenzi ametufanyia mengi. Shehia Majenzi ipo hospitali kuu ya wilaya ndani ya Shehia Majenzi, na sasa hivi kuna mpango wa kujenga skuli hapa ndani ya Shehia Majenzi ambayo Rais alitangaza kwamba pajengwe hospitali skuli ya ghorofa kutatua changamoto za vijana wetu. Lakini hapa tulipo ndani ya Shehia Majenzi kuna eneo limeshapimwa pale, limeshaikwa katika mpango wa kujenga afisi ya NIDA ya wilaya, na hivi ndivyo ninavyozungumza, pale pana eneo la ghorofa la afisi ya uhamiaji ya wilaya. Kwa hivyo katika kututendea haki Mheshimiwa Rais, kama kuna haki nyingi alizozitenda Zanzibar, Shehia Majenzi ni 99%. Mheshimiwa Rais, cha kumwambia niseme tu kwamba ni kunitakia kila la kheri, kwa sababu aliyofanya ni mengi. Tusisahau kuwanua wazee wa pensheni. Wazee wakipata shilingi 20,000, lakini alipoingia tu ndani ya mwaka mmoja kanawabandika shilingi 50,000. Na hata kadhalika hivi sasa kuna barabara inayokwenda Shumanjini kupitia Shehia Majenzi, ni maendeleo. Kwa hiyo ndani ya Shehia Majenzi tuna maendeleo makubwa tu, na tutarajia kwamba tumwombe Mwenyezi Mungu anjalie Mheshimiwa Rais tufike na yeye afike, ili tuzidi kumiminia baraka zetu, kupata baraka kutuongoza katika miaka mingine 5 ijayo.
Mimi napokelewa alhamdulillah, kunshukuru Mungu, Mwenyezi Mungu kutulesha hapa na sisi tukasema maoni yetu tukapokelewa. Rais anatujengea majumba, rais anatujengea hospitali, rais anatufanyia kwa kila analoliweza yeye rais. Rais Mwinyi ninampongeza tena sana sana kuwa rais kantuokoa sote hapa, hatuna la kumlipa rais.
Nilikuwa sijui mfumo vipi nitaongea naye rais na nitampata kwa hali gani na nitatoka kutoka hatua moja kwenda nyingine. Nikizani yani kuongea na rais lazima uwe na hiyo simu kubwa na kupata maoni yake kwa vizuri. Kumbe hata hii simu yetu ndogo unaweza kuwasiliana naye tu, ambapo kama utakabiliwa na changamoto yoyote inayokusakili au japo maoni yangu nilionayo naweza kumpata kutokana na mafunzo ninayoyapata humu ndani leo. Mfumo huu unaweza kunisaidia pale nitakapokabiliwa na changamoto yoyote. Kwanza namshukuru kutuletea huu mfumo kwa sababu sisi tuliokuwa hatumo kwenye hii nini, hatumo kwenye serikali, yani kufanya kazi, tuona ni vigumu sana kuzungumza naye. Kumbe raia wote anaweza kuzungumza naye kutokana na changamoto yoyote inayomkabili. Tusiwe moga, kwa sababu kantuletea huu mfumo ili kutuzindua sisi tuliokuwa hatumo katika sekta rasmi. Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Mwinyi Ametufanyia mema mengi sana, kama vile maji ilikuwa hatuna. Maji ilikuwa ni shida sana, aghlabu ilikuwa tukitumia maji ya chumvi. Saizi maji popote unafungua tu, iwapo hakuna tatizo lolote kutokana na zawa. Umeme vizuri sana, huduma ya afya tunapata vizuri sana, matibabu kama hivyo bure, kila kitu kwa saizi hakijawa kikwazo kutokana na tangu kuwekwa yeye.
Ni mfumo ambao utatoa hofu, ni mfumo ambao zile changamoto ambazo zipo ambazo tunazokwenda nazo kwa watu, mfano maafisa mbalimbali watatuambia zipo, tutatekeleza, lakini zinakwenda mpaka mwaka unamalizika hakuna kinachotekelezwa. Lakini mfumo huu wa rais, ina maana itakuwa tayari ameshaipata yale malalamiko. Sasa ina maana rais atakapolipata swala hili halafu akiliteremsha chini, basi watajua kwamba hala, kumbe swala hili wananchi linawakera. Kwa hiyo nasema ni pongeze, ni mfumo mzuri tu. Kwa mfumo huu wa rais huyu ni kwamba chochote ambacho kitakuwa kimekwaza kitaondoka, kwa sababu utategemea kwamba hakuna kitu kibaya kama kumsema mtu au kutoa aibu ya mtu au kutoa changamoto ya mtu. Kwa hivyo ninaamini kwamba kila changamoto iliyopo wilayani, mkoani, taasisi mbalimbali, wizarani, basi kila mmoja atakuwa attention kwamba wakati wote swala hili litamfika rais. Hizo niliyojifunza. Maoni yangu ni kwamba yatekelezwe yale anayoahidi rais, na mwenye macho haambui tazama, kwa sababu kwa muda huu husa wilaya ya Micheweni nisema tu hatuna cha kumlipa Mheshimiwa Rais, kwa sababu ukiangalia barabara, mashule, kila kitu, kwa kweli suala kwamba kwa maana maoni kwenye nafsi yangu ya moyo, basi Mheshimiwa Rais basi umpe kura zote ili kwa kupata zaidi ya miaka 5 ijayo.
Mafunzo ya leo nilipata elimu nzuri sana ambapo kuwa bado mimi sijawahi kuipata au kuisikia. Kwa hivyo tulioelezwa pale ni maelezo mazuri, na sisi kama wananchi yanatupa motisha ya kutuma yale malalamiko yetu, matatizo yetu, maoni yetu na mengi mengi tu dhidi yake, kwa sababu wengine unapowapelekea malalamiko haya ndio wale wale ambao kuwa wanarudisha nyuma maendeleo ya hapa maeneo yetu. Kwa hivyo kwa hali hiyo ni kwamba unapozungumza na rais moja kwa moja ni kwamba unapomtumia lile atalifuatilia na litatekelezwa na litatumiliwa kama ipasavyo na kufuatwa pale ambapo kuwa panahusika. Maoni yangu napendelea tu kama mnavyoanzisha suala hili, basi msikose kupitia tena angalau kila mwaka mara moja katika shehia zote. Kwa kweli, ukweli ni kwamba Dr. Mwinyi kwa ndani ya wilaya hii ya Micheweni amefanya mambo mengi sana, yote ya maendeleo, na wananchi kama wananchi tunampongeza sana na tunamshukuru sana kwa hayo. Ametujengea mahospitali ya ghorofa, mashule ya ghorofa, ametujengea barabara kama tunavyoziona kila kona, kila kipende, miundo mbinu ya maji, umeme, anasogezea wananchi wake karibu kwa kila taasisi ili kuwawezesha wananchi hususan akina mama wajawazito, wanafunzi kwenda kwenye mahitaji yao kama shule, hospitali, kuwapunguzia masafa marefu. Kwa hivyo kwa ufupi tu, apewe mitano tena.
Baada ya kuwasikiliza wananchi hao, na sasa tukapate tangazo kutoka kwa wadhamini wetu, Benki ya Watu wa Zanzibar PBZ.
Rahisisha maisha. PBZ Internet Banking. PBZ Internet Banking inarahisisha huduma za kibenki popote ulipo, iwe ndani ya nchi au nje ya nchi. PBZ Internet Banking inakuwezesha kulipia mishahara, kufanya miamala, kuangalia salio, kupata bank statement. PBZ Internet Banking inatumika kwa makampuni, wizara na mashirika, akaunti za jumuiya ama mtu binafsi. Kujiunga na huduma ya PBZ Internet Banking, Fika tawi lililo karibu nawe. PBZ Internet Banking for your convenience. PBZ Internet Banking kwa urahisi wako popote ulipo duniani.
Kama ndio kwanza unaungana nasi, kipindi hewani Sema na Rais Mwinyi, inaweza kutuma malalamiko yako kupitia mfumo wa Sema na Rais Mwinyi kwa kudownload app ya Sema na Rais Mwinyi au kupiga simu kupitia nambari 0772 44 44 49, na kitengo cha Sema na Rais Mwinyi kitakuja na utatuzi wa changamoto zako. Nikukumbushe, bado tunaendelea katika shamra shamra za kuelekea miaka 4 ya Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi. Na sasa twende tukamsikilize mkuu wa wilaya ya Micheweni Mheshimiwa Mgeni Khatibu atazungumzia kuhusiana na fursa iliyopatikana ya elimu ya matumizi sahihi kwa wananchi wa wilaya hiyo.
Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia niendelee sana kumshukuru rais wetu mpenzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kuendelea kutuongoza vizuri katika umoja na mshikamano na mapenzi yaliyokuwa ni makubwa sana. Lakini pia nipende kukishukuru kitengo hichi cha Sema na Rais. Kiukweli niseme wamekuwa ni chachu kubwa ya kuwaunganisha wananchi katika kujua haki zao na kuweza kutatua migogoro yao. Pia nipende kuupongeza uongozi huu wa kitengo hichi cha Sema na Rais kupitia naibu mkurugenzi. Tumeona tokea jana wamekuwa wapo katika wilaya yetu hii ya Micheweni kwa lengo la kutoa elimu, lakini pia na lengo la kuwasikiliza wale wananchi ambao bado wana changamoto, lakini changamoto zao hazijapatiwa ufumbuzi. Kiukweli kama mimi mkuu wa wilaya hii ya Micheweni niseme nimefarajika sana kwa ujio huu, jambo ambalo Mheshimiwa Rais siku zote anatuelekeza, na hii ni miongoni ya majukumu yetu waheshimiwa wakuu wa wilaya kuhakikisha kwamba tunakwenda kutafuta changamoto za wananchi, lakini pia pale ambapo wanazileta tuweze kuzifanyia kazi. Lakini pia kupitia kitengo cha Sema na Rais tumeona changamoto mbalimbali zimeweza kutatuliwa. Kwa hiyo niendelee kuambia kitengo chetu hichi cha Sema na Rais wasisite, waingie katika jamii zetu, kwa sababu tunafahamu kwamba walio wengi bado hawajapata elimu ya kuweza kuutumia mfumo. Pia niendelee kuambia wananchi wenzangu wa wilaya hii ya Micheweni waweze kuutumia mfumo upasavyo, kwa sababu mfumo huu utakwenda kutatua zile changamoto ambazo zinawakabili. Katika wilaya yetu tunasema ama tunatoa shukrani za dhati kwa Mheshimiwa Rais kwa sababu amekuwa akituangalia kwa macho yake yote mawili kwenye wilaya yetu hii ya Micheweni, lakini pia anatusikiliza kwa masikio yake yote, na tumeona ndani ya miaka hii michache ni mengi na mazuri ambayo anaendelea kutufanyia, ikiwemo bandari yetu ya Shumba. Tunaona bandari hii sasa hivi inaendelea na ujenzi, lakini pia tumeona katika wilaya hii tunayo majengo ya ghorofa ndani ya kipindi kifupi. Pia tumeona kuna barabara zile zilizopo maeneo huru, zile barabara tayari zilishafunguliwa, lakini pia miundo mbinu ambayo inawekwa kule kwa ajili ya uwekezaji, tunaona kwamba umeme tayari nao, lakini pia tunaona hizi barabara za ndani ambazo zinajengwa katika miongoni mwa wilaya ambao tunafaidika na barabara za ndani ni sisi wana wilaya hii ya Micheweni. Lakini pia tukiona tunao hospitali yetu ya wilaya ambao Mheshimiwa Rais ametujengea katika kipindi hiki kifupi, na ni mazuri mengi ambayo tunaendelea nayo. Tukiangalia wazee ambao wananufaika na pensheni jamii, lakini pia tumeona kwamba wanajamii mbalimbali na katika wilaya yetu tunatambua kwamba walio wengi ni wanajishughulisha na uvuvi pamoja na ukulima wa mwani. Mheshimiwa Rais amewapatia mkopo wenye masharti nafuu, amewapatia vifaa vya uvuvi, vifaa vya ukulima wa mwani. Kwa kweli Sisi tunasema wana wilaya hii ya Micheweni hatuna cha kumlipa zaidi ya kumwambia mitano tena, na kubwa zaidi ambalo tunaendelea kushirikiana naye Mheshimiwa Rais ni kuhakikisha tunadumisha amani na utulivu.
Ule wakati wa kipengele cha SNR mitandaoni umewadia ili kujua mengi na kipi kilichojiri ndani ya wiki hii. Tumsikilize Adila Kasim, karibu.
Asante.
Vipi hali?
Hali yangu kama unavyoiona, lakini tunaendelea na majukumu.
Inshallah. Watazamaji wanataka kwanza uwasalimie, lakini pia uwajuze kilichojiri ndani ya wiki hii. Karibu.
Asante sana. Habari zenu wapenzi watazamaji wa kipindi chetu bora, kipindi chetu kizuri cha Sema na Rais Mwinyi. Karibuni sana katika kipengele chetu cha SNR mitandaoni. Kama nilivyotambulishwa, jina langu Adila Kasim, kuwa nami mwanzo hadi mwisho wa kipengele chetu hichi. Leo kwa mwananchi wetu wa kwanza anasema, naitwa Hafsa Omar Hamadi kutoka Chake Chake Pemba. Nampongeza Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa kutujengea hospitali za kisasa zenye vifaa tiba na madawa, shule za kisasa, ametuletea huduma ya maji na umeme, na kubwa zaidi tunampongeza kwa kuweza kudumisha amani ya nchi. Hatuna mbadala 2025, tulimpa kazi, amefanya kazi na tunamuongezea kazi.
Kabisa.
Wananchi, miradi mbalimbali, skuli, mahospitali tunaona. Kwa hiyo hongera zake Dr.
Tunaona, ndio. Ndio kabisa.
Mwinyi. Mwananchi wetu mwingine anasema, assalamu alaikum, naitwa Sahim Isa Muarab, ni mwananchi wa shehia ya Chenjani. Awali ya yote napenda kumpongeza Mheshimiwa Dr. Mwinyi kwa kutuwekea taasisi hii ya Sema na Rais Mwinyi ambayo imekuwa na mchango mkubwa na chachu ya kutatua kero na shida za wananchi. Kila siku tunahamasisha wananchi watumie mfumo kwa sababu mfumo unawawezesha kuweza kutuma malalamiko yao na malalamiko yao au changamoto zao zikapatiwa utatuzi.
Ndio wananchi. Sasa mfumo. Ndio. Ndio. Utatuzi, ndio. Sasa.
Asante.
Aha.
Anasema mimi naitwa Saleh Abdallah Kasim, naishi shehia ya Wara Machomani. Niwashukuru sana viongozi wa Sema na Rais. Mungu ametupa bahati ya kupata kiongozi ambaye ameangalia maslahi mapana ya Wazanzibari. Dr. Hussein Ali Mwinyi kila sekta katika Zanzibar hii ameweza.
Ndio. Ameweza kabisa.
Na ukiangalia kwenye maisha yetu lazima tutengeneze misingi mizuri ya vizazi vijavyo.
Mizuri ya kabisa kabisa.
Tunataka viongozi kama Dr. Mwinyi, kwa hiyo lazima watengenezewe mazingira mazuri.
Hasa mi nakumbuka enzi zetu, sio niseme tulikuwa tunakaa kwenye desk tunaita desk, watu wanne, lakini sasa hivi hakuna ile kabisa.
Desk. Hakuna. Nilishamhadisia mtu namwambia lile desk unaona tulikaa watu wanne, lakini sasa hivi kila mwanafunzi anakaa kwenye kiti chake.
Ndio kabisa,
Kwa kweli Dr. Mwinyi hana mwingine.
hana mwingine kabisa. Aha.
Mwananchi mwingine anasema Sada Shame Faki, shehia ya Chachani, pongezi kwa Mheshimiwa Dr. Mwinyi, amekuwa muumini wa amani na umoja kwa kitaifa, kulinda serikali kwa kushirikiana na viongozi wenziwe na kukataza ubaguzi ili kuipa nafasi Zanzibar na watu wake.
Kabisa.
Tunampa pongezi kwa kuboresha maendeleo ya shule za ghorofa, mahospitali, barabara imara, maji safi na umeme. Tunampongeza kwa kutupa fursa ya Sema na Rais Mwinyi. Tunashukuru mitano tena.
Tena.
Hawa ni wananchi ambao walitumia mfumo na wamepata mafanikio kwa kutumia mfumo huu.
Walitumia mfumo kabisa.
Okay, mwananchi wetu mwingine anasema, naitwa Hadija Abrahmani Juma, naishi Michakaini, Pemba. Nina furaha kubwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuletea rais bora na mwadilifu nchini kwetu.
Ndio.
Asante sana Dr. Mwinyi kwa kutujengea skuli nzuri kubwa na ya kisasa hapa kwetu Michakaini Pemba. Watoto walikuwa wanahangaika, madarasa kidogo, wanafunzi wengi, ila umeliona hilo na kuweza kututatulia changamoto hii na bado unaendelea.
Ndio.
Allah akuzidishie imani.
Amina.
Asante, miaka mitano tena kwa rais wetu Dr. Ali Hassan Mwinyi.
Dokta.
Yaani hii mijumbe wanaotuma wananchi hatuna haja ya kufafanua sana kwa kweli.
Kuna siku nakumbuka kuna baba aliwahi kusema ya kwamba hapo awali kulikuwa na siasa ambayo watu hawapatani, lakini sasa hivi Dr.
Wamemaliza kila kitu. Ndio.
Mwinyi ameondosha ule ubaguzi wa siasa, ametuweka.
Ametuweka kitu kimoja.
Kwa hiyo ni tuseme ni rais ya kwamba wakupigiwa mfano, tunaelewana, tunafahamiana, tunaheshimiana,
Zile mbio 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 nini sasa hivi haziko tena.
hazipo kabisa.
Ishra, mwananchi wetu wa mwisho kwa siku ya leo anasema, naitwa Mariam Masud Mohamed, nipo jimbo la Wawi Chake Chake Pemba.
Aha.
Hakika nampongeza Mheshimiwa Rais Hussein Mwinyi kwa kazi nzuri anazozifanya kwa kutujengea masoko mazuri, shule za kisasa za magorofa pamoja na barabara za kisasa.
Ndio. Ndio.
Hakika Mungu ampe maisha mema. Hakika Dr.
Amina.
Mwinyi anastahili mitano tena. Amani ya nchi ndio kila kitu.
Haswa.
Ukiachia amani ya nchi, tunataka tuonekane ni nchi ambayo Kila anayekuja aitolee mfano.
Kabisa.
Na kweli sasa tumeweza.
Tumeweza, ndio. Na tunaona matunda mbalimbali. Lakini tusisahau pia tuwakumbushe wananchi ya kwamba siku ya Ijumaa mosi kuna ufunguzi wa lile soko kubwa. Niseme soko kubwa Zanzibar nzima, kuna watu najua wataona wivu.
Kasri letu hilo.
Wataona wivu, lakini linakwenda kufunguliwa soko kubwa la Mwana Kwerekwe kwa siku ya Ijumaa mosi. Lakini siku ya Jumapili tunaelekea kwenye kasri jengine kule Jumbi.
Jumbi.
Mambo sasa hapo sasa.
Tunawakaribisha wananchi.
Kabisa, wajasiriamali tutafanya biashara mpaka tuseme hichi nini.
Kwa kweli Ishra, mimi nikushukuru.
Asante.
Sina la kuongeza ndani ya wiki hii.
Shukran sana.
Tuonane tena wiki ijayo Asante.
Inshallah, karibu tena. Mtazamaji, unaweza kutuma ujumbe wa mafanikio na pongezi kwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa nambari zinazoonekana mbele ya runinga yako, na ujumbe wako utasomwa kupitia kipindi hiki.
Rahisisha maisha. PBZ Internet Banking. PBZ Internet Banking inarahisisha huduma za kibenki popote ulipo, iwe ndani ya nchi au nje ya nchi. PBZ Internet Banking inakuwezesha kulipia mishahara, kufanya miamala, kuangalia salio, kupata bank statement. PBZ Internet Banking inatumika kwa makampuni, wizara na mashirika, akaunti za jumuiya ama mtu binafsi. Kujiunga na huduma ya PBZ Internet Banking, fika tawi lililo karibu nawe. PBZ Internet Banking for your convenience. PBZ Internet Banking kwa urahisi wako popote ulipo duniani.
Kipindi hiki hakina la ziada tena kwa wiki hii. Unaweza kutuma malalamiko yako kupitia mfumo wa Sema na Rais Mwinyi kwa kudownload app ya Sema na Rais Mwinyi au kupiga simu kupitia nambari 0772 44 44 49. Tukushukuru wewe mtazamaji uliweza kuangalia kipindi hiki mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki, lakini pia shukrani sana wadhamini wetu Benki ya Watu wa Zanzibar. Lakini nakukumbusha mwananchi, bado tunaendelea na zile shamra shamra za kutimiza miaka 4 ya Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, ambapo kwa wiki ijayo kutakuwa na kipindi maalum cha miaka 4 ya Dr. Mwinyi na mfumo wa Sema na Rais. Naitwa Ishra, mimi na wewe tukutane tena wiki ijayo.
Mfumo wa Sema na Rais Mwinyi ni mzuri na nawaomba wananchi ambao wako
Yaani nimefurahi sana Mheshimiwa Rais alivyotupa
Alhamdulillah ikaniitikia, kumbe hii ni programu ambayo ina maslahi.
Mheshimiwa wangu Rais akanifanyia maarifa, Mungu ampe kila lenye heri naye nashukuru sana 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 tena sana.
Rais hasemi uongo kwa sababu alisema toka hapo mwanzo.
Rais wetu Dkt. Mwinyi amefanya kazi nzuri, asante sana Dkt. Tumshukuru kikweli, mambo yake afeli.